Alhamdulillah, usalli wa sallim ala habibihi sayyidina rasulillah Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Ikhwata al-a'izza, maratan ukhra usikum wa usi nafsi bitaqwallah. Na useni waja wa Allah kwa mara nyingine, pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika Suratul Baqara 200 na 201, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawataja watu wa aina mbili, makundi mawili katika harakati za kimaisha. Wa minan nasi man yaqulu rabbana atina fid dunya wama lahu fil akhirati min khalaq. Lakini akaitaja kundi la pili, wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Kwamba katika dunia humu kuna watu wanapambana na maisha yao na wanamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wapate, lakini fikra na mitazamo yao ni hapa duniani. Wakipata hapa wao wamemaliza, wala hawashughuliki kuhusiana na fungu lao akhera, hawashughuliki kuhusiana na maisha yao ya baadaye. Tamaa yao na hamu yao ni haya mafanikio ya kidunia tu. Fulani ana nyumba na mimi nipate nyumba, fulani ana gari na mimi nipate gari, fulani ana wafanya kazi na mimi nipate wafanya kazi, fulani anamiliki hiki na mimi nipate kumiliki hiki. Kwa kule kukosa kwao kutazama fungu lao akhera, huwapelekea wakafanya njia yoyote kuhakikisha wanapata yale matakwa yao duniani kabla ya kufa kwao, kwa sababu hawajui watakufa lini. Kwa wanapambana. Anaweza akajishabihisha maisha yake yeye katika mafanikio kwamba mbona sifanikiwi, lakini kwa kumtazama mwenzie aliyefanikiwa ambaye wamepishana pengine umri zaidi ya miaka 15, mbona mzee wangu amefanikiwa, mbona rafiki yake baba amepata hiki, kwa nini mimi nikose? Akapita njia yoyote kuhakikisha anapata kwa ajili ya dunia yake. Lakini wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasana, ndiko kundi lingine lile ambalo sasa linatazama kote kote duniani na akhera, kwamba hata wakimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wanamuomba maisha mazuri duniani, wanamuomba maisha mazuri akhera, na hawajisahau kumuomba Mwenyezi Mungu awakinge na adhabu za moto, kwa sababu yawezekana tukayatafuta maisha mazuri hapa duniani, lakini mwisho wake yakawa yana moto tutakaporejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Makundi haya mawili yote tunayo katika maisha yetu kila siku. Makundi haya mawili tunayo katika misikiti yetu. Makundi haya mawili tunayo katika maskani zetu. Makundi haya mawili tunayo katika mitandao yetu. Na hapo ndio utamuelewa Mtume alipotaka, ukitaka kufanya jambo zingatia ukomo wake. Maisha ya leo yametufikisha kwa kule kuwa ni bendera kufata upepo, kuyapenda mambo kwa ujuu wake pasina kuutazama undani wake, lugha yako ikakufanya ukawa na kundi kubwa kuliko matendo yako. Maisha ya leo yametufikisha hapo. Unasema nini tu na unasemea wapi? Hii ikakufanya ukawa na kundi kubwa, lakini hawatazami nini unachokifanya baada ya kile unachokisema. Qur'ani ilisema katika moja aya zake Mwenyezi Mungu, lima taquluna ma la taf'alun kabura maqtan 'inda Allahi an taqulu ma la taf'alun, kuonesha umuhimu na ulazima wa kusema unachokifanya na kufanya unachokisema.
Lakini leo tumefikishwa katika uwanja huo. Mtandao wako leo unakuongoza kuhusu maisha yako kuliko uhalisia wa maisha unaoyaishi wewe mwenyewe. Yaani kuna vitu wewe ni mjumbe ndio, lakini kupitia wapi? Kupitia mtandao tu, kwamba ukipata bando lako umeingia mtandaoni ukayasoma ukayaona yakasemwa yakapostiwa, hayo yanakufanya kuwa ni mjumbe ndio na ukayashabikia na kuyafuata pasina kutazama uhalisia wa maisha unayoishi wewe mwenyewe tu. Hii sio sifa ya muumini aliyomtangaza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muumini mambo yake huyazingatia mwanzo mpaka mwisho kabla hajayafanya. Mwangalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni mtoto aliozaliwa ndani ya Maka, alokulia ndani ya Maka, ikafika wakati akaondoshwa na kufukuzwa pale Maka kwa yale makero na maudhi yanayofanyika pale kupitia msimamo wake na ibada zake za kumwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akaondoka. Lakini tazame siku aliyorudi pale Maka kuikomboa ile Maka, aliingia kwa mlango upi? Aliingia kwa staili gani? Aliingia kwa namna gani? Alifikia mpaka kuwatangaza kundi la watu ambao hawa wakionekana popote wauliwe. Na bado wale watu walipokuja mbele yake kumwomba msamaha kwa namna walizokuja nazo walisamehewa, kuonesha usahihi wa mapito unayotakiwa kuyapita katika kila jambo unalohitajia ndani ya maisha yako. Unaweza ukafanya jambo wewe mtazamo wako ni sahihi, lakini kumbe likawa ni madhara kwa waliokuwa nyuma yako. Umejitazama wewe, umewatazama waliokuwa nyuma yako. Umejitazama wewe, umetazama kizazi chako. Mafunzo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yanataka tuishi hivyo. Kuna maneno ya bwana mmoja anaitwa Sufyan ibn Uyayna rahimahullah. Siku moja alikuwa akimweleza mtu mwenye akili. Manil aqil, ni nani mwenye akili timamu? Kwa sababu ukiuliza nani mwenye akili timamu, kila mmoja atamueleza mwenye akili kwa namna yake. Lakini huyu Sufyan ibn Uyayna rahimahullah alipoulizwa manil aqil, ni nani mwenye akili, alisema al-aqil laysa al-aqil alladhi ya'rifu al-khayra wash-sharra, innama al-aqilu idha ra'a al-khayra ittaba'ahu wa idha ra'a ash-sharra ijtanaba. Huyu ndio mwenye akili. Anasema Sufyan ibn Uyayna, mwenye akili ya sawasawa sio yule ambaye anajua kheri tuna shari ikamtoshea kujua kwamba yeye anajua tu kwamba hii ni kheri ni shari kisha afanyie kazi, bali mwenye akili ya sawasawa ni yule ambaye idha raa alkhaira ittabaa, akiona kheri akaifuata, wa idha raa sharra ijtanaba, na akiona shari anaikimbia na kuiepuka. Huyu ndio mwenye akili. Tuna mambo tunayafanya katika maisha yetu hatuyazingatii ukomo wake. Wallahi, lau kama tutayazingatia ukomo wake na tukajitoa katika ule ujumbe wa kuitika ujumbe ndio kwa kufuata mambo pasina kuyajua undani wake, tukaishi katika namna aliyotuelekeza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndivyo ambavyo tutaweza kudumisha hata ile amani tuliyokuwa nayo ndani ya maisha yetu. Nimalizie khutba yangu. Ni juzi tu hapa tumepata tukio la ajabu kabisa katika barabara zetu. Kikundi cha watu, jamii ya watu ambao waliona kwamba njia ya usahihi ya kutatua tatizo lile ni kuingia barabarani na kufanya uharibifu katika baadhi ya mali. Wengi ni mashahidi, tumeyaona, waliopiga mawe katika magari, waliopiga mawe katika vituo, tumeyaona. Kwa kufuata maneno ya Sufyan ibn Uyayna, mwenye akili ni yule ambaye akaiona kheri akaifuata, na akaiona shari akajiepusha nayo. Katika kundi lile lile wako ambao waliyafanya yale kufuata mkumbo tu, lakini hawakuzingatia kwamba nini ukomo wake. Tunakwenda kuharibu hicho tunachokiharibu, nani mtengenezaji baada ya kukiharibu? Huku kuharibu ndio utatuzi wa hili tulokuwa nalo. Hivi mfano, geuza taswira kwamba wewe unayekwenda kufanya lile, unachukua jiwe unarusha katika gari lile. Geuza kwamba wewe ndio dereva pale, jiwe lile linapigwa, unapigwa wewe, linakupata na kuwa ndio sababu ya kifo chako. Familia yako inaishije baada ya pale? Vuta picha tu wewe uliofanya tukio lile, kwa sababu kuna wakati tuna fikra ya kuamini kwamba waliokuwa juu yetu hawawezi kutuhukumu kwa yale tunayoyafanya. Kuna wakati tuna fikra hizo na tunaamini kwamba tupo katika uhuru na utashi wale tunayoyafanya. Wewe ni raia, ukaona njia sahihi ni kuchukua mawe, kupopoa, kuharibu. Na yule mwenye mali ile aliyoitengeneza na kuisimamia na kuilinda, naye akaamua kuchukua njia atakayoiona yeye ndio sahihi kuilinda mali ile. Lazima mmoja baina yenu atadhurika. Hebu jiulize, ikiwa wewe ndio mwenye kudhurika, unakwenda kuvunjika miguu, unakwenda kuwa ndio sababu ya kufa pale. Umetazama kizazi chako nyuma kitakuwaje? Umezingatia watoto wako wataishije? Siku moja niliwahi kukaa mmoja katika mahala pakizungumzwa haya mambo ya kufuata maelezo na picha za kimitandao na stori za kimitandao. Mtu mmoja alikuwa akitazama katika simu yake, anatazama msafara katika moja ya misafara ya viongozi. Akasema, da, uongozi huu una ufisadi mwingi sana. Yaani kiongozi mmoja anatumia magari yote haya, magari yanafuatana katika ule msafara, anahesabu. Yaani huu msafara ni wa kiongozi mmoja, magari haya 30 40 kwa ajili ya ziara ya mtu mmoja tu. Huu ndio ufisadi wenyewe huu. Nikamuuliza, haya magari yote 50 yanaendeshwa na dereva mmoja? Jawabu, yanaendeshwa madereva 50. Magari 50 yanaendeshwa madereva wangapi? 50. Magari haya 50 yatafanywa service katika gereji mara 50. Magari haya 50 yatahudumiwa na watu mbalimbali. Hivi ushajiuliza, huyu dereva ambaye anaendesha mmoja katika haya magari 50, leo kiongozi aamue tu kutumia gari moja peke yake, wale madereva 49 maisha yao wanaishije na familia zao? Huangalie upande huo? Hauhisi kwamba wale pia pengine ni sababu hata ya wewe unayeuza nyanya sokoni nyanya zako kutoka? Hauhisi hilo kwamba leo na wewe unafikia unauza tenga zima la nyanya kwa ndani ya wiki, wakati zamani ulikuwa unauza tenga la nyanya mwezi mzima? Ni nani aliyekufanya uze ndani ya wiki tenga moja? Pengine ni hao hao 50 ambao wanapata kule mshahara wao, wanakuja kukuungisha wewe pale ulipo. Ndio yule bwana mmoja alisema, annasu linnas, watu tupo kwa ajili ya watu wengine, min badwin wa fi hadari, wa vijijini wapo kwa ajili ya watu wa mjini na wa mjini wapo kwa ajili ya watu wa vijijini. Wa in lam yash'uru khadamun li ba'dihim, hata kama wewe unajiona sio mtumishi wa mtu mwingine, lakini wallahi nakwambia wewe ni mtumishi kwa mtu mwingine. Ukiwa wewe ni tajiri, hautaweza kuwa na uthubutu wa kushika brashi ya chooni ukasafishe choo chako, hauna uwezo huo, kwa kujitazama utajiri na ubwana uliokuwa nao. La usio yule ambaye ana dhiki ya maisha akaja kuomba kazi nyumbani kwako, ukampa kazi ya kusafisha choo, mlipe kile unachomlipa, wewe maisha yako yasingekuwa smart hivyo ulivyo. Leo tuna maendeleo, vyoo vina mitaro yanakwenda baharini. Zamani vyoo vilikuwa vinapakuliwa, anakuja mtu anaingia mle ndani ana familia yake, unampa 15,000 yako 20,000, anaingia na beseni na kwenda kutoa kinyesi ambacho wewe umekijaza na familia yako mle mwaka mzima. Unadhani naye angelikuwa na pesa angekuwa tayari kuja kumtumikisha?
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Qur'ani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inatuongoza tunapotaka kuyafanya mambo tuyazingatie, na ndio usahihi. Zingatia kila unaotaka kulifanya, ujue uthubutu wake na mwisho wake ukoje. In kana khairan famdi wa in kana sharran fantahi, ikiwa kheri lifanye na ikiwa shari liache, tena kaa nalo mbali, kama alivyosema Sufyan ibn Uyayna, idha raa alkhaira ittaba'a wa idha raa sharra ijtanaba. Huyu ndio mwenye akili, akiona kheri anaifuata na akaipupia akaifanyia kila mipango naye yawemo ndani yake, akiona shari anakaa nayo mbali, kwa sababu hakuna mafanikio ndani yake. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie wale ambao sisi ni sababu ya kudumisha kheri na amani katika nchi yetu, iwe sisi ni sababu ya kudumisha kheri na amani katika majumba yetu, iwe ni sisi ni sababu ya kudumisha amani na kheri katika kila maeneo tunayoandamia katika maisha yetu. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.